Mtu fulani saizi anakuwa anajiuliza, what's that one unique thing ambacho Manucho anakizungumzia ambacho Eko Dydda bwana anacho pale tofauti sana? And that's why kuanzia hii saa 8 dakika 45 nitakuwa nakueleza so unique things ambazo Eko Dydda mazee ana share tofauti kabisa na wasanii wengine. Mwanzo bro, tulisema kwamba Eko Dydda ni mtu fulani ambaye hapendi kabisa kuzungumziwa kuhusu stories za kwake kwamba bwana wewe ni tribe gani, umetoka sehemu gani. By the way, kuna nimepatana na washikaji fulani kama wale. At the end of the day pia bro, mimi huwa inani yani wasi feel poor amazing sana ukutana na washikaji mtaa alafu unasikia wewe mwanangu
Anakuuliza jina na anakuuliza jina la pili.
bro umetoka sehemu bro, haikusaidii mazee. Like kama unajua Imo unamjua Imo.
Yeah. Yes.
Kama unajua Manucho unajua Manucho. Stories za oh sijui mazee kwani umetoka wapi sijui, achana na hizo story. Like the most important thing ni wewe kunijua. I'm the most important thing than where I come from.
Yeah.
Unanielewa? So ni kitu kimoja ambacho Eko Dydda mazee hapendi. Nakumbuka kwamba niseme ni unique sana. Hii story ya Eko Dydda ilitokanaga na ile gasha fulani za uchaguzi za 2007 pale unakumbuka?
Yep.
And you remember what happened by the way at that time. So hiyo story mazee ni kama ilimkera sana Eko Dydda na akaamua bwana kubadilisha kila kitu kwenye maisha yake ikiwemo pia jina lake kabisa mazee.
Na akasema pia watoto wake wasijihusishe na mambo kaa haya.
Wote.
Yep.
Haya, same na Darasa pia ambaye kuna kipindi fulani aka take break ili kukaa karibu na watoto wake.
Yeah.
Eko Dydda naye aliamua kwamba vipi watoto wangu hawaendi shuleni, kwanza wacha mimi niwafundishe niwapatie homeschool na pa nyumbani, kisa na maana nataka kuwa karibu sana na watoto wangu, nanipata.
Naam. Yep.
So baadhi ya vitu unique pia mtu wangu kumbuka kwamba Eko Dydda bwana ndo msanii peke yake ama ndo pengine mtu peke yake hapa Kenya, if I'm not wrong, ambaye ni mwanaume ambaye alisoma kwenye girls school.
Ah.
Wanangu, mbona hiyo bahati ilimwangukia Eko Dydda hii?
Eh. Yaani kuna kitu kimoja, maombi yako yanapewa mtu mwingine.
Yaani bana we. Yaani Eko Dydda ni msanii peke yake ama ni mtu peke yake ambaye maybe if I'm not wrong ni mwanaume peke yake ambaye alisoma kwenye girls school.
Na alikuwa peke yake.
Na alikuwa peke yake girls school. Najua pengine washikaji wanashangaa ilikuwaje.
Ah. Yeah.
So huyu jamaa bwana alikuwa anapiga pale masomo yake mpaka form 2. Baada ya pale vitu vikabana sana, akaamua akadondoka, akawa drop out mazenji ya shule kidogo, lakini baada ya pale akapata na mtu fulani ambaye alikuwa anamsponsor. Sasa huyu mchizi bwana akamweleza kwamba mwanangu, ingia kwenye hii shule. Lakini kipindi anaingia pale nadhani ndio ilikuwa sasa transition sasa.
Yeah.
Ile muda tu kwamba umetoka kwamba ilikuwa ni mixed school, so tunaachana na hii mixed school inakuwa ni girls school. Na hapo hapo Eko Dydda na join mazee.
Ah.
So maswali yangu hapa alikuwa ni haya maswali. Alikuwa anaoga wapi?
Ehe. Kwa bafu nisha kujibu.
Alikuwa analala wapi? Alafu vioo alikuwa anaenda wapi?
Kwa vioo.
Mwanangu, unajua mbona nauliza hivyo Aimo? Unajua mbona nauliza hivyo?
Yeah.
Is a TBT. Unakumbuka ukiwa shule mazee, deskmate wako akitoka hivi anaenda kujisaidia? Hata kama umetoka kule bro, hata kama umetoka Ikulu, hata kama umetoka kwenye vioo dakika mbili imepita alafu na mshikaji wako anaenda unafuata.
We pia una feel
Like kuna kitu tu kanakuasha mazee, ni kama sijamaliza ku inabidi umefuata.
pia pressure. Yeah.
So Eko Dydda mazee ni msanii peke yake ambaye amesoma pale kwenye girls school akiwa ni boy peke yake.
Haujamalizia kwanza wewe.
Yeah.
Sasa unamaanisha sasa Eko Dydda classmate akitoka pia yeye anafuata.
Ndio maana nauliza alisurvive vipi mtu wangu? Okay. Kitu kingine ambacho tofauti sana pia na Eko Dydda mtu wangu ni kwamba huyu jamaa alikuwa anashakueleza kwamba hapendi kuhusishwa story na tribe and everything like that, na tayari bwana shakueleza ilikuwa ni reason gani ambayo ilitokea pia hivyo. Jamaa alitaka kwa mchezaji hapo na pale because passion yake ilikuwa kwenye ball. At the end of the day jamaa ana speed kwenye mic sana. Watoto wake bwana wote amewapa majina kabisa ambayo alikuwa anashakueleza kwamba amewapa majina ya nyumbani kabisa. Yaani hamna jina lolote hapo mazee ambalo ni la mtoto wake ambalo na tribe ya kwake inawakilisha tribe ama anything like that one. Yani yote yako nje kabisa kwamba bwana kama wewe ni precious ni precious, kama wewe ni blessed wewe ni blessed, that is it. Na unaitwa Blessed Dida, inakuwa ndo hivyo. Bro ni msanii peke yake ambaye ni msanii wa hip hop, mwanaharakati wa gospel hapa ndani ambaye ana tuzo za Groove Awards. Ameshinda tuzo nyingi, amekuwa nominated kwenye tuzo mingi. Watu wananiuliza pengine pia kwamba nani alikuwa na hiyo tuzo. Nakumbuka Juliani alishinda tuzo.
Juliani
Yeah. Juliani alikuwa na Groove Award, sio?
Melatus kushinda.
Ilikuwa male artist, alishinda.
Alipewa.
Ndio maana anayo. Ndio maana nimesema Eko Dydda is the only artist ako nayo wa hip hop gospel artist.
Yes. Yeah.
Because mtu ambaye alikuwa ameshinda ile tuzo ya Juliani alikuwa ni jamaa wetu ambaye tupiga naye story kipindi cha nyuma, Daddy Owen.
Daddy Owen.
Ndiye alikuwa ameshinda ile tuzo ambayo alichukua pale jamaa akalipewa nayo nani.
Yes.
By the way, but Daddy Owen alizungumzia, but pia na wewe unakubali bro. At that time wakati Daddy Owen anashinda ile tuzo, Juliani alikuwa top sana kwenye game.
Alikuwa top.
Juliani alikuwa top sana kwenye game na ikafika sehemu ambayo Daddy Owen alisema kwamba is a good mazee, nimpigie mwenzangu makofi ambaye amenizidi. So ilikuwa ni hivyo.
Yes.
Huyu jamaa ana usawa fulani na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Bro, huyu jamaa hakuna siku bro, unajua mimi natoka home mazee kabisa yani.
Kivipi?
Spika huyu jamaa bwana akiwa anavai kuwa seneta, hakuna mabango ya kuonyesha kwamba anavai useneta.
Yeah.
Yaani Moses Masika Wetangula akikampaign hakuna mabango eti bwana na campaign kuwa seneta, hamna bro.
Yeah.
Hakuna siku mimi nimeona Moses Masika Wetangula anasimama kwenye gari mazee anasema wazee naomba mnichague niwe seneta, hamna.
Naomba kura zenu.
Watu wa Bungoma wanajua.
Yeah.
Like akishamaliza mambo yake anauliza wanangu, si mnajua?
Yeah.
Mimi ndo seneta, wewe ndo bana. Hivyo hivyo story inaisha. So EkoDydda pia mazee alisimama kwenye uchaguzi fulani ambao umepita miongoni mwa wasanii wengi sana wa entertainment ama watu wengi sana wa entertainment kwenye past election ambazo zimepita.
Yep.